Wa maadili ndani ya jeshi la polisi. Nataka nipongeze IGP na waziri kwa hatua mnazochukua kusimamia maadili na nidhamu ndani ya jeshi. Kuna machache machache nimeyasikia, nilikuwa nanong'ona na waziri, ananiambia hebu tupe muda tuje na IGP tukueleze tulichokifanya na tunayopanga kufanya. Sasa chochote mlichokifanya au mlichokipanga kama kitakuza maadili na nidhamu jeshini, endeleeni nacho. Lakini nataka nikushukuruni pia kwa hiyo kazi kubwa ambayo mmeifanya, lakini pamoja na mikakati hiyo na mafanikio yanayoanza kuonekana, bado wapo wanaokiuka maadili. Bado tuna cases tunazipokea, kuna nyingine clips, mtu akipotoka huko unarushiwa clip muone polisi wako huyo. Kwa hiyo bado kazi ipo. Nataka nikiri kwamba mabadiliko hayafanyiki kwa ghafla. Tutaanza hatua kwa hatua. Hatua imeonekana na kidogo kidogo mabadiliko yataendelea kuwepo. Jinsi wanavyopelekwa kwenye mafunzo ya maadili na kujua wajibu wao ndivyo jinsi watakavyoweza kubadilika. Lakini wanasema, na hili lilisema Moshi, kwamba samaki akianza kuharibika muangalie kwenye kichwa. Kama kwenye kichwa mashavu yale meupe, ukimfungua hivi unajua huyu siye. Lakini kama mashavu yako mekundu mzuri, unajua samaki wote mzima. Sasa faraja yangu ni kwamba huko kwenye kichwa nako kumeanza kubadilika. Lakini na incentives zinazotoka, kupandishwa vyeo na incentives zinazotoka zinaleta ari ya kufanya kazi. Kwa hiyo mkibadilika makamishna, wasaidizi wa makamishna na wakuu mbalimbali, wale kule chini nao watabadilika. Wale wanao translate zile pombe kwa lugha wanazotaka watabadilika. Wale wengine wanaofanya mambo ya ajabu watabadilika. Kwa hiyo niombe sana tukazie kwenye maadili. Kuna vitendo vinatokea, unarushiwa clip, huitizami mara mbili, unaambiwa huyu ni wa jeshi la polisi. Huitizami mara mbili. Kwa hiyo naomba sana IGP, kaza buti. Kaza buti, jeshi linyooke hili. Lakini niseme yapo masuala ambayo wananchi wameendelea kama nilivyosema kulalamika. Rushwa bado ni masuala ambayo